Rais wa Marekani Donald Trump ametoa picha na video za kamera za CCTV zikionyesha mtu kwa undani alihusika katika shambulio la ufyatuaji risasi lililotokea wakati wa hafla ya kila mwaka ya White House iliyofanyika mjini Washington. Kwa mujibu wa taarifa hizo, tukio hilo lilianza ghafla nje ya ukumbi wa hafla wakati mshukiwa alipovunja ukaguzi wa awali wa usalama na kujaribu kusogea karibu na eneo lililokuwa na ulinzi mkali. Video hizo zinaonyesha mtu huyo akikimbia kwa kasi huku akipita kwenye vizuizi vya usalama, jambo ambalo liliwalazimu maafisa waliokuwa wanafanya doria kuchukua hatua za haraka za kumzuia. Sekunde chache baadaye, milio ya risasi ilisikika, hali iliyosababisha taharuki kubwa kwa wageni waliokuwa ndani na nje ya ukumbi huo. Mashuhuda waliokuwepo katika tukio hilo wanasema baadhi ya wageni walizilaza chini, wengine wakijificha nyuma ya meza na viti, huku walinzi wakitoa maelekezo ya dharura. Hafla hiyo ambayo kwa kawaida huwakutanisha viongozi wa serikali, wanahabari wakubwa na watu mashuhuri ilisitishwa ghafla, huku shughuli zote zikisimamishwa kwa muda ili kuruhusu vikosi vya usalama kudhibiti hali. Katika ujumbe wake, Trump alithibitisha kuwa mshukiwa huyo amekamatwa na hali iko chini ya udhibiti wa vyombo vya dola. Alisisitiza kuwa hakuna tishio linaloendelea kwa umma na kuwapongeza maafisa usalama kwa ufanisi wao mkubwa. Pia aliahidi kuwa serikali itachukua hatua kali kuhakikisha matukio aina hiyo hayajirudii tena.